أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا Muhammad بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa fadhila zake Allah na kwa rehma zake, tunaendelea na darsa zetu katika Suratul A'rafi, na jana tulisimama katika aya ya 85. Aya ilikuwa inazungumzwa kupelekwa kwa Nabii Allahi Shuaib katika ardhi ya Madian kwa ajili ya dawa ya Allah subhanahu wa ta'ala, awaite watu katika taa ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu katika aya hiyo alianza kwa kusema, wa ila Madyana akhahum Shuaiba qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghayruh qad jaatukum bayyinatun min rabbikum, hoja na dalili zimekujilieni kutoka kwa Mola wenu. Hoja hizo zinathibitisha tauhidi ya Mola wenu. Hoja hizo zinathibitisha utume niliyopelekwa kwenu. Hoja hizo zinathibitisha kwamba Uislamu ndiyo dini anayoiridhia Mola wenu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipelekesha kwenu akiniambatanisha na dalili na hoja mbalimbali. Jambo la kwanza, baada ya kuthibiti katika tauhidi, Mola wenu anakuamrisheni faauful kaila wal mizan, mnapopima muhakikishe vipimo vya ujazo vimejaa ujazo unaostahiki. Wal mizan, mnapopima kwa uzito mupime muhakikishe uzito uliokusudiwa katika hicho kipimo umefikiwa. Wala tabkhasu nnasa ashyaahum, na wala msiwadhulumu watu haki zao. Wala tufsidu fil ardi, na wala msifanye fisadi katika ardhi baada islahiha, baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuiwekea sheria na taratibu ya kuishi katika hiyo ardhi. Msije mkaziacha sheria na hukumu alizozileta Allah, mkachukua sheria na hukumu mnazotengeneza wenyewe. Kwa kufanya hivyo mtakuwa mnafanya fisadi. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha dhalikum khairun lakum, kuishi na hayo niliyokuelekezeni ni kheri kwenu. In kuntum mu'minin, kama nyinyi ni waumini wa kweli, basi yatekelezeni haya ili mupate kheri alizoziandaa Mwenyezi Mungu kwa wale wenye kutekeleza amri zake. Hii ndiyo aya ambayo darasa letu lililotangulia lilisimama hapo. Nabii Allahi Shuaibu anaendelea kuwalingania watu wa Madian, anasema wala taqudu, na wala msije mkakaa. Wala taqudu, wala msije mkakaa, bikulli siratin, katika kila njia, tuiduna, mkawa mnafanya uadui. Hili siyo jambo zuri, Mwenyezi Mungu halitaki. Wala taqudu, wala msije mkakaa, bikulli siratin, katika kila njia, tuidun, mkawa mnafanya uadui, kuwafanyia uadui wale wanaokwenda kwa Shuaibu kwa ajili ya kumfuata Shuaibu. Wala tasudduna an sabilillahi, na wala msiwazuie watu wakaiacha njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man amana bihi, wale ambao tayari wameshaamini kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ay la tajlisu. Maelezo ya tafsiri, mfasiri anatuambia aya hiyo, la tajlisu, maana yake msikae, bikulli tariqin, katika kila njia, tukhawifuna man amana, mukawa munawahofisha wale waliokwisha kuamini, bilqatili, kwamba mtawaua, mtawaharibia mali zao, mtawaharibia majumba yao na kadhalika. Musifanye hivyo, anawambia Nabii Allahi Shuaib. Qala Ibnu Abbasi, Ibnu Abbasi anatuambia kuhusiana na aya hii, kanu, walikuwa makafiri katika Madian, yaquduna, wanakaa, ala turukati, wanakaa katika njia mbalimbali, almufudhiyati ila Shuaibi, njia ambazo mtu akizifuata zinamfikisha kwa Shuaibu. Fayatawaaduna man arada almajia ilaihi, kwa hivyo wanamualikia na kumtishia kila yule anayetaka kwenda kwa Shuaibu, wanamwambia ukienda utakiona cha moto. Wayasudunahu, na wanamzuia. Wayakuluna, wanasema innahu kadhabun, huyo mtu ni muongo. Innahu kadhabun, huyo ni muongo. Fala tadhhabu ilaihi, usisumbuke ukenda kwa mtu aliye muongo. Ala nahwi ma kanat tafaluhu Quraishun, hawa walikuwa wanafanya yale yale waliokuwa wanayafanya Makuraishi maa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, waliokuwa wakimfanyia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtu akiwa muongo, mtu akiwa mwandawazimu, unasemaje usiende? Unasemaje usimuamini? Ni kwa sababu huyu mtu itakuwa ana ukweli, Itakuwa si mwandawazimu, ingelikuwa si mkweli. Mtu muongo siku zote anajulikana. Mtu muongo siku zote anajulikana, kwa sababu uongo una mwisho wake. Na watu kama hawataki kujua dunia imejaa uongo, ni wao tu, lakini uongo unajulikana na uongo uko wazi kabisa. Kila mtu anajua uongo katika dunia. Kwa hivyo ingelikuwa Muhammad ni muongo, ingelikuwa Shuaibu ni muongo, basi uongo wao usingelifika hatua yoyote, kwa sababu watu wenye akili huwa wanajua mara moja huyu ni muongo. Tunakwenda pamoja? Sahi. Kwa hivyo wala taqudu bikulli siratin, ndugu zangu, musikae katika kila barabara, tuiduna, mukawa munafanya uadui na kuwatishia watu, watasuduna an sabilillahi, na mkawa munawazuia watu waiache dini ya Mwenyezi Mungu Subhana, man amana bihi, wale ambao tayari wameiamini dini ya Mwenyezi Mungu, watabughunaha iwaja, mukawa munaitakia dini ya Mwenyezi Mungu ionekane ina kasoro, ionekane ina aibu, ionekane haifai. Watabughunaha iwaja, mukawa munaitakia dini ya Mwenyezi Mungu ionekane ina mapungufu. Aituriduna, mnataka antakuna sabilu, kuwa dini ya Mwenyezi Mungu muwaja, iwe ina corrugation, ghaira mustaqima, isionekane kuwa imenyoka. Bimaana taswirihim bimaana taswirihim anna dina Allahi, kwa maana ya ile utoaji wa sura wao kwamba dini ya Mwenyezi Mungu ghairu mustaqimin, haikunyoka na haiko sawa. Kama yakulu dhalluna. Shekhe Muhammad Sabuni anasema maneno haya walioyasema watu wa Shuaibu, vile vile wanayasema watu wa leo, allaluna, waliopotea, fi hadha zamani, katika zama zetu tunazoishi nazo. Hadha dinu, wanasema hii dini ya Uislamu la yantabiqu ma'al aqili, haiendi sambamba na akili. Dini ya Uislamu wanasema watu wa dunia leo ni dini ambayo haiendi sawasawa na akili, kwa maana akili wao wameipa nafasi kubwa, iwe na maamuzi, iwe ndiyo inayoyajua ya maslahi kuliko dini. Kwa hivyo akili yao ndiyo wanaifanya kiongozi, na wanawazuoni wametuambia, wanawazuoni wanatuambia hawakupotea waliopotea isipokuwa ni kuitegemea akili yao. Hawakupotea wenye kupotea, kwa maana waliopotea wamepotea kwa kuzitegemea akili zao. Kwa nini wamepotea kwa kutegemea akili zao? Lianna alaqila, hoja ni kwamba akili makhluqun, akili ni kiumbe, na siku zote kiumbe hawezi kujua kila kitu. Kwa hivyo akili pamoja na kwamba ni chombo muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, lakini bado akili ifuate miongozo iliyokuja kutoka kwa Allah, kwa sababu miongozo hiyo imetoka kwa Al-Khaliq, na Al-Khaliq ndiyo anayejua kila kitu, anayeendesha kila kitu, na kila kitu amekifanya kwa hikma. Jana tulizungumza kuhusiana na maingiliano yanayopigiwa kelele yawe sheria na yawe huru baina ya mwanamume na mwanamume. Akili inaweza ikaliona hilo ni jambo la maana, Kwa sababu gani? Si inafurahi nafsi ya huyo mpumbavu? Inafurahi, lakini hikma ya Mwenyezi Mungu haikubaliani na hilo, na ndiyo tukasema huyo atakayekubali kujifanya yeye mwanamke akipata zile mbegu za kiume unamuona anavyoharibika, hawi wa kawaida, tofauti na mwanamke ambaye kimaumbile ameandaliwa kupokea mbegu za kike za kiume, basi hata kama anapopokea hawi regerege kama lile jana dume. Kwa hivyo akili ni makhluku, na kwa kuwa ni makhluku haiwezi kujua kila kitu. Kwa hivyo wanasema wenye kusema hawakupotea wenye kupotea, isipokuwa ni kwa sababu ya kuzitegemea akili zao. Hoja yao, akili ni kiumbe na kiumbe hajui kila kitu. Kwa hivyo watu wa zama zetu, anatuambia Shekhe Muhammad Swabuni, na wao wanadai hadha dinu, dini hii ya Uislamu ina mapungufu mengi. Miongoni mwa mapungufu hayo, la yantabiqu maa alaqili, haiendi sambamba na akili. Ukiizingatia dini hii ukaja ukaiweka katika akili, utaiona dini yetu iko kwingine kabisa, bali wewe na akili zako uifuate dini, sio dini ifuate akili zako. Tunafahamiana? Ndio unaweza ukajiuliza, mimi uwezo nao, nguvu nnazo, lakini sheria imeniruhusu niowe wake wanne. Kwa nini? Sawa, lakini sheria ndio ishasema hivyo basi. Lakini wapumbavu wanasema hadha dinu la yantabiqu maa alaqili liannahu, Shekhe Muhammad anasema kwa sababu dini hii mpaka wanaisema ni dini yenye mapungufu, la yatamasha maa ahwaihimul fajira, haiendi sambamba na yale matamanio yao maovu, haiendi sambamba na matakwa ya akili zao. Kwa hivyo hapo wanasema hii dini bwana, Tumefahamiana. Ziko dini nyingine wanaharakati wamepiga kelele kuhusu ndoa za jinsia moja, dini nyingine zimeunga mkono kwamba hizo ndoa na zifanyike tu, na mpaka viongozi wa hizo dini wapo ambao wanapigwa, alafu wakitoka hapo wanakwenda kuhubiri. Umefahamu bwana? Ziko dini hizo, lakini Uislamu hauruhusu hilo, na wala Uislamu haukuwapa watu haki ya kukaa na kuamua jambo hili linafaa. Hapana, sheria zilizokuja kutoka kwa Allah, tutaliangalia jambo kupitia Qur'ani, tutaliangalia jambo kupitia katika Sunna, tutaliangalia jambo kupitia ijmai ya wanawazuoni ambao wamechimbua kutoka katika Qur'ani au Sunna, na tutaangalia masala ya kiasi, suala ambalo halikuja hukumu yake waziwazi katika Qur'ani au hadithi, tunaliangalia na jambo linalofanana nalo. Ikiwa jambo linalofanana nalo limehalalishwa, na hili litakuwa halali, limeharamishwa, na hili litakuwa haram, si vinginevyo. Lakini wao wameamua sasa hivi anaweza akawa mchungaji, akawa kiongozi wa dini na kutoa mahubiri mwanamke. Sisi haiko hivyo. Mwanamke anaweza akasomesha kweli, lakini hawezi kusimama katika mimbar alafu akawa anahubiri na kutoa nani mbalimbali, haiwezekani. Tunafahamiana eh? Kwa hivyo hili ni moja katika watu wabaya katika zama zetu wanapouzungumza Uislamu kuwa ni dini mbaya, Uislamu Una mfumo dume, Uislamu unamnyanyasa mwanamke. Kwa sababu gani? Liannahu, kwa sababu dini ya Kiislamu la yatamasha, haitembei, haiendi maa ahwaihimul fajira, pamoja na yale matamanio yao maovu. Katika Suratul Jathia anamwambia mtume wake Allah, thumma ja'alnaka ala shari'atin minal amri fattabi'iha, tumekujaalia Muhammadi na wafuasi wako kwamba wewe uongozwe na sheria. Jambo lolote uiangalie sheria iliyokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna lugha inazungumzwa, kuna kitu kinaitwa sharia na kingine kinaitwa sharia. Hicho ni Kiswahili tu, lakini sheria au sharia ni ile iliyotoka kwa Allah peke yake. Hiyo mingine ni mipango tu ya kutengeneza ubwabwa katika dunia, na wala Mwenyezi Mungu haitambui yoyote katika hizo. Anayoitambua ni ile sheria aliyoiteremsha yeye akaibainisha na kuifahamisha Nabii Muhammad. Thumma ja'alnaka ala shari'atin, tumekujaalia Muhammad uongozwe na sheria katika jambo lolote lile, minal amri, katika mambo mbalimbali. Fattabi'iha, ishi ukiongozwa na sheria, sheria ikae mbele yako. Fattabi'iha, tunapopataka. Wala tattabi'i ahwaa alladhina la ya'lamuna, usiongozwe na matamanio ya watu wanaojaribu kutengeneza sheria zao, wanaojaribu kutengeneza hukumu zao, wanaojaribu kutengeneza mambo yao, alafu wakalazimisha kuyatia katika sistimu ya maisha. Wewe usizifuate sheria hizo hata kidogo, ufuate sheria aliyoiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, anasema subhanahu wa ta'ala, aya inaendelea kwa kusema wadhkuru, kumbukeni. Wadhkuru, waumini wa Islam, kumbukeni, idh kuntum qalila, pale mlipokuwa wachache, fakatharakum, Mungu akawafanya muwe wengi. Idh kuntum qalila, kumbukeni neema za Allah, kumbukeni fadhila za Allah, kumbukeni ihsani za Allah. Idh kuntum qalila, pale mlipokuwa wachache, fakatharakum, Allah akawafanyeni kuwa wengi. Umeoa umepata watoto 10, ameoa mwingine 15, ameoa mwingine 20. Fakatharakum, Mungu akawafanya muwe wengi kwa fadhila zake na ihsani zake. Ai kuntum qilla, mulikuwa wachache, mustadhafina, mulikuwa mukidhalilishwa na maadui. Fa asbahatum kathura, mkawa wengi, aizzata, mkawa na heshima. Fashkurullaha ala ni'amatihi, basi mshukuruni Allah juu ya neema zake. Zile neema alizoneemesha Mwenyezi Mungu, unapokaa ukazizingatia, miongoni mwa neema hizo ambazo unazo katika mwili wako, macho yako ni neema, usikivu wako ni neema, kuweza kula kwako chakula ni neema, kwenda msalani kikatoka kwa salama ni neema, ukalala ukaamka ni neema. Uzikizikumbuka neema hizi zitakupa uwezo wa kumkumbuka yule mneemeshaji.
Ndiyo maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuzikumbuke neema. Tukizikumbuka neema tutamkumbuka aliyetuneemesha kwa kumshukuru. Na imekuja hivyo katika hii Suratul A'rafi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fadhkuru ala Allahi, ili muwe karibu na Allah, ili muutambue utukufu wa Allah, ili muzione ihsani za Allah, ili mujue Allah anawafanyia nini. Fadhkuru ala Allahi, zikumbukeni neema za Allah anazowaneemesha. Zikumbukeni neema zake, zitawasogeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukihangaika mchana kutwa ukapata mapembe, ukirudi jua hiyo ni neema. Kuna mwingine neema hiyo hakuipata, basi wewe useme alhamdulillah. Ukirudi jioni ukarudi na swiha, hukupata ajali mabarabara hayo magari mengi, utasema alhamdulillah, hiyo ni neema. Kwa hivyo kuzikumbuka neema za Allah kutakufikisha kumshukuru mwenye kuneemesha ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo anatuambia fadhkuru ala Allahi, zikumbukeni neema za Mungu ziko nyingi. Ala ni jamu, ala Allahi, zikumbukeni neema za Mwenyezi Mungu. Wala ta'athau fil ardi mufsidin, musikae katika ardhi kwa kufanya fisadi. Tumesema mara nyingi fisadi ni kwenda kinyume na zile amri na sheria alizozileta Mwenyezi Mungu. Huo ndio ufisadi katika dunia ya Mungu. Mungu anatukataza tusije tukaishi tukifanya fisadi. Hataki mwenye ardhi yake, hataki mwenye mbingu yake, hataki mwenye hewa yake, hataki mwenye maji yake, hataki mwenye pumzi zake. Wala ta'athau fil ardi mufsidin, msikae katika ardhi kwa kufanya fisadi. Maelezo haya Allah mtukufu subhana anatueleza katika miongoni mwa aya zake. Wadhkuru, ndiyo anatuambia kumbukeni, kumbukeni Waislamu, kumbukeni idh kuntum qalila, pale mlipokuwa wachache, fakatharakum, Mwenyezi Mungu akawafanya muwe wengi. Wandhuru, alafu angalieni, kaeni kwa makini, zingatieni neno wandhuru, maana iliyokusudia kusudiwa watadabbaru, kaeni mkifanya mazingatio kwa kina, fanyeni upembuzi yakinifu, fanyeni bahathi ya kina. Wadhkuru, kumbukeni, kaifa kana aqibatul mufsidin, vipi ulikuwa mwisho wa wale watu walioishi katika dunia wakafanya fisadi, mwisho wao ulikuwa nini? Rudi, waliwekwa majini katika dunia, walipofanya fisadi Mungu hakuwafukuza. Nenda ukawaangalie watu wa Nuhu, wameletewa mtume wakakaa naye kwa umri mrefu, hawakumuamini. Mwenyezi Mungu Subhana hakuigharikisha dunia. Lakini nenda kwa watu wa Hudi, Nabii Allahi Hudi, watu wake akina Adi, yalikuwa majitu makubwa kabisa. Lam yukhlaqu mithluha fil biladi, hawakupata kuumbwa viumbe wengine mfano wao, mpaka wakawa wanafanya jeuri. Wakiambiwa Mungu atawaletea adhabu, wanauliza man ashaddu minna quwa, nani anayeweza kututisha sisi? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapelekea upepo siku 7 na michana 8, mwisho wake fatara alqauma fiha sar'a kaannahum a'jazu nakhlin khawiya, wameangukiana. Wakaja watu wa Nabii Allahi Saleh, Wakaja akina Thamudi. Watu hawa anawasifu Mungu, walikuwa wanaishi umri mrefu, walikuwa na maguvu sana. Miongoni mwa sifa zao, jabu sakhara bilwadi, walikuwa wakiweza kujenga majumba kwa kuchimbua katika mawe. Walikuwa wanajenga majumba katika mawe, majumba yao yalikuwa yanadumu muda mrefu, kwa kuwa na wao wenyewe walikuwa wanaishi muda mrefu. Lakini walipomwasi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapelekea tetemeko la ardhi, wakaangamizwa watu hao. Watu wa Luti pia, watu wa Firauni pia na wengineo. Ndio Mwenyezi Mungu Subhana anatuambia maashara almuslimina wadhkuru, kumbukeni, idh kuntum qalilan fakatharakum wadhkuru wandhuru, alafu kaeni mutadabbar, kaeni muzingatie, kaeni mufikiri, kaifa kana aqibatul mukadhibina, vipi mwisho wa wale waliokadhibisha mitume ya Allah ulikuwaje? Wale waliokwenda kinyume na amri za Allah wameondokaje katika dunia? Wengine wameondoka vipande vipande, mara kazi kwa mkono, mara kazi kwa mguu, mara kazi kwa kidole, mpaka anafika kaburini mwake amebakia kipande kama kipande cha sabuni. Na mtu alikuwa akijifanya jeuri, akijifanya jabari, akijifanya hana huruma, akijifanya mswalie mtume, hakuna kumswalia mtume hapa. Wameondoka katika hali ya kuwa dhalili sana. Na wewe tadabbar maisha yale, mwisho ule unauridhia? Kama unauridhia, endelea kufanya jeuri na dhulma zako, lakini huo sio mwisho mzuri. Wala aqibatu litaqwa, mwisho mzuri Allah ameuweka kwa wale watakaoishi na hofu ya Allah katika dunia. Angalia wewe unataka uondokeje katika dunia. Tunakwenda pamoja. Wadhkuru idh kuntum qalilan fakatharakum wandhuru kaifa kana aqibatul mufsidin. Hadha tahdidun lahum, haya ni makamio kwa wale wanaokwenda kinyume na amri za Allah. Aindhuru ma halla bil umami sabiqa, angalieni muzingatie nini kiliwafika na kuwashukia watu wa nyumati zilizotangulia. Hina aswau rusula, pale walipowaasi na kuwakataa mitume, kiliwafika nini? Fakaifa ntakama Allahu minhum, vipi Mwenyezi Mungu aliwanakamisha. Waatabiru bihim, mtu anajifunza kwa tatizo la mwenzake. Zingatieni kupitia wao, sawa eh? Mimi siku zote huwa muwazi, ninasema hapa leo Mungu akikunyanyua, labda kwa mfano umepata mawe matatu, labda kwa mfano umechaguliwa ukurugenzi, labda kwa mfano umepanda katibu mkuu, labda kwa mfano umepanda uwaziri, jiangalie au jifunze kwa waliopita katika nafasi hiyo. Ukisikia inaitwa Wizara ya Kilimo, wewe sio waziri wa kwanza, unaweza ukawa wa 15, wenzio wamepita hapo. Usende ukajifanya una kibri, usende ukajifanya una jeuri, ukadhani kwamba nafasi hiyo wewe ndio wa kwanza, na ukiondoka wewe nafasi hiyo itakuwa hakuna tena. Au ukajiona wewe una mawe, ukadhani mawe hayo wewe ndio wa kwanza, na ukadhani baada ya kuondoka wewe na nafasi hiyo hakuna tena. Umewakuta watu walikuwa na mawe ukawaamkia, baadaye wakaondoka, unawakuta wanaburuza makozi na wewe uko hapo. Baadaye utaondoka, ima utapewa gongo au utapewa makozi, wende ukachukue shamba kuleta mjini. Kwa hivyo usiwe na kibri, kwa sababu Mungu amekuweka katika nafasi fulani. Aliyekuweka hapo ni Allah, atakaye kuondosha hapo ni Allah. Fa'atabiru ya ulil albabi, Kama akili mnazo, zingatieni Mungu anasema. Tunakwenda pamoja eh? Usijione umehamia baba. Kwanza nikwambie ucheke. Wajua mtu akijenga nyumba yake hata kama yuko Ulaya akakwambia we oa tu ukakae ile nyumba yangu ya fuoni usibweteke, eh? Sikakuweka siku yake anaweza akarudi siku ya tatu akamwambia nisharudi mwenyewe bwana, itabidi ukatafute mahala pa kuishi. Nafasi yoyote ya kuchaguliwa usifanye kibri. Unaweza ukachaguliwa leo, kesho kutwa ukaambiwa tupishe. Ushafahamu? Fa'tabiru. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza na wenye akili. Fa'tabiru ya ulil albabi alladhina amanu, enyi wenye akili. Na wenye akili siku zote ni wale waumini eh? Aliyekuwa sio muumini hana akili, hata kama anarusha ndege. Mungu mwenyewe ndio anasema hivyo. Sasa hapo wenye hizi akili za dunia ndio wanaposema hii dini haina maana eh? Mtu mpaka anafika kutengeneza ndege alafu unamwambia hana akili. Ushafahamu? Tengeneza ndege, tengeneza utakachotengeneza. Kama hujamjua Allah kwa sifa zake, ukamwabudu anavyostahiki kuabudiwa, we huna akili tu. Ushafahamu? Fa'tabiru ya ulil albabi, enyi wenye akili. Mungu anawataja watu wenye akili, alladhina amanu, ni wale walioamini. Na kwa nini wanakuwa na nguvu ya kuweza kuzingatia? Kad anzala Allahu ilaikum dhikra, kwa sababu Mungu amewateremshia ukumbusho unawapeleka mbali, mnajua mengi, nayo ni Qur'ani eh? Zingatieni kupitia Qur'ani yaliyotokea kwa Nuhu, zingatia yaliyotokea kwa Karuni, zingatia yaliyotokea kwa Abu Jahali. Maana mifano lazima tuichukue kule, hata kama leo mifano duniani ipo haisemeki, lakini akina Karuni wapo, akina Firauni wapo, na wengine wapo, akina Yaajuja wa Maajuja wapo. Bado wale wenyewe wa uhakika tu hawajatoboa ule ukuta, lakini hao wanaozifyonza wizara si akina Yajuja wa Maajuja, mufsiduna fil ardhi, si ndio? Tunamgoja Dhulkarnaini hajafika. Mwaka akifika Dhulkarnaini, pengine akina Yajuja wa Maajuja wanaweza kidogo tukapata salama. Umefahamu eh? We miaka miwili unajenga ghorofa nyumba, yani ghorofa tano bwana, si yetu kwa hapa hapa, maana yake nini? We Yajuja wa Maajuja, na utakwenda kutuambia. Umefahamu? Taib, wandhuru, Allah anatuambia angalieni. Uangaliaji huo uangaliaji wa ibra, zingatieni sana. Kaifa kana aqibatul mufsidin, vipi ulikuwa mwisho wa wale waliofanya fisadi. Ukiridhika na mwisho huo, na wewe fanya fisadi, yatakukuta kama ya waliowakuta. Tunakwenda pamoja. Wa in kana taifatun minkum amanu, Shuaibu anawaambia ndugu zake, wa in kana taifatun minkum, ikiwa liko kundi katika nyinyi ndugu zangu, amanu, ilo limeamua kuamini kunikubali mimi ni mtume wa Allah, wameamua kuamini kutambua Allah hana mshirika, wameamua kuamini kwamba maisha ya dunia ni siku chache sana, maisha yako akhera, wameamua hivyo. Billadhi ursiltu bihi, wamekiamini kile ambacho mimi nimetumwa kukipeleka kitu hicho. Kama kuna kundi miongoni mwenu limeamini, wa taifatun, na liko kundi jengine, lam yuuminu, lao halikutaka kuamini bado. Basi makundi mawili haya yasipigane, makundi mawili haya yasifanyiane uadui, makundi mawili haya lisitoke moja kumzuia mwingine. Fasbiru, kila kundi libaki katika msimamo wake, hata yahkuma Allahu bainana Mpaka Mungu aje kutoa maamuzi baina yetu. Wa huwa khairul hakimina, yeye ndiyo hakimu bora. Tusiuane. Yani hapa Shuaibu anawaambia katika hawa watu kuna walioamini tayari na kuna nyinyi bado hamjataka kuamini. Watu wasiuane, hawa waachwe wafanye ibada zao za tauhidi ya Allah, wafanye maelekezo ya Mola wao, na wenye mizimu yao wacha waendelee na mizimu yao. Siku ya Kiyama inakuja, Mwenyezi Mungu atakuja kutoa yafsilu bainahum yaumal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Mungu atakuja kupitisha hukumu. Kwa nini tutukanane? Unaifahamu hiyo aya eh? Kwa nini tutukanane? Kwa nini tupigane? Kwa nini tuhasimiane? Bahati mbaya iliyokuja hata kwa Waislamu leo, huyu anakwenda ijitimai, mwingine anasema ijitimai haikuja, atatolewa aya zote na matusi yote, atatukanwa, hana dini. Kwa nini? Anashiriki kwenye ijitimai. Mwingine anasoma hitima, basi anasoma hitima hiyo haikubaliki, atatukanwa, ataitwa kafiri kwa sababu ya kusoma hitima. Mwingine atakuwa anadhikiri, atakuwa mwingine hataki, asiyotaka dhikiri anayedhikiri atamwambia kafiri, hana maana. Mwingine anasoma maulidi, mwingine hasomi maulidi, asiyosoma maulidi anamwita anayesoma maulidi kafir, tena mshirikina, muongo. Yote hayo ya nini? Yote kufika huko ya nini? Wewe si ushasimama katika haki, na huyo mwingine si unamuona yuko katika upotevu, hana dini? Allahu yahkumu bainana yaumal qiyama. Tusitukanane. Haya maneno Mwenyezi Mungu anayathibitisha yakitoka katika midomo ya Nabii Allahi Shuaibu. Kwa nini tutukanane? Unihukumu wewe kwamba wewe upati pepo? We alokupa mamlaka hayo nani? Nani kakupa mamlaka hayo we? Taib, anasema Mwenyezi Mungu anayanukuu maneno ya Shuaibu, wa in kana taifatun minkum amanu, ikiwa liko kundi miongoni mwenu limeamini, amanu, limeamini, billadhi ursiltu bihi, kuamini ule ujumbe ambao mimi nimetumwa niupeleke kwenu. Sasa kama liko kundi tayari limeshaamini ujumbe huo, na wa taifatun, na kundi jengine lam yuuminu, likawa mpaka sasa halijaamini, basi msitukanane wala msipigane, fasbiru, kuweni na subira, hata yahkuma Allahu bainana, Mungu atakuja kuhukumu baina yetu, wa huwa khairul hakimin, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiyo ahkamul hakimina, yeye ndiyo hakimu bora kabisa. Hakuna shaka ni sababu ya watu kutukanana na kukashfiana. Ai idha kana fariqun saddaquni, wamenisadikisha mimi, saddaquni fima jiituhum bihi, kwa kile nilichowajilia kwacho. Wa fariqun lam yusaddiquni, na kundi jengine halikunisadikisha. Fasbiru hatta yufassila au yafsila Allahu bihukumihi aladil, Mungu atakuja kutoa maamuzi kwa hukumu yake ya uadilifu bainana, wa huwa khairul fasilin. Qala Abu Hayyan hadha alkalamu, anasema Abu Hayyan maneno haya min ahsani ma talattafa bihi, ni katika maneno mazuri kabisa aliyoyasema fil muhawarati, katika kufanya na majibizano na wasiokuwa Waislamu. Idh baraza almutahaqiqu fi surati almashkuki, kwa vile Tokeza Nabii Allahi Shuaibu kama kwamba yeye ana wasiwasi pia baina ya wao waumini na wasiokuwa waumini, nani yuko katika haki? Anasema tumuachie hukumu aje kutoa Allah. Shuaibu hana wasiwasi, yeye yuko katika haki, yeye yuko katika kweli, anajua anachokifanya, lakini maneno altaf, maneno mazuri, maneno laini ni mtu kuto kujijengea ngome akajiona yeye ndiyo tayari kama kashapita katika siratwa, Akawaona waliobaki nyuma hao ndio basi. Isiwe hivyo. Shuaibu huyu tunamuona na tulisoma katika kisa cha Nabii Allahi Haruna alayhi salam, wakati Musa alipokwenda katika miqati, anarudi Musa kasharudi na ujumbe kwamba huko Samiriyu kashaharibu hali ya hewa, si ndio? Anakuja anamvuta Haruna ndevu zake na nywele za kichwa. Haruna anamwambia, yabna umma, ndugu yangu we, usiwape kicheko maadui zangu, kama sie leo tunavyotukanana, maadui zetu wanafurahi. Ushafahamu eh? Tunasema mtume ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Wengine wanasema uongo mtupu, hakuna maana yoyote. Akikutokea hata cha ajabu, makafiri wanapinga majicho. Umeona eh? Wanasema nini hawa? Wenyewe kwa wenyewe wanakataliana, hakuwa na chochote huyo Muhammad. Haruna anamwambia usiwape kicheko maadui zangu. Kwa nini basi Haruna ukunifuata? Angalia maneno ya Nabii Allahi Harun, anasema mimi nimeogopea antakula, usije ukasema farakta baina bani Israila, wewe umewagawa wana wa Israili. Haruna amekaa mahala anashirikishwa Mungu, amekaa mahala anaposhirikishwa Mungu hakuondoka, kakaa pembeni tu na wale wanaomwamini Mungu wa kweli, lakini pale Samiriyu na wenzake wanamshirikisha Mwenyezi Mungu. Hakuondoka na hawa walioamini, akamfuata Musa. Hoja yake nini? Khiftu, au nimeogopea ana usije ukasema farakta baina bani Israila, umewagawa. Umoja wa Islamu, umoja wa Islam namna ulivyokuwa na umuhimu. Ndiyo mzee Shuaibu hapa anasema basi wale walioamini waacha waendelee na imani zao, wale waliokuwa hawajaamini wacha waendelee na misimamo yao. Hawa watu wasitiane mikono, wangojee ahkamul hakimina atakuja kuwa hukumu. Tunafahamiana eh? Lakini haya siku hizi tunasoma tu, utakuja kumsikia mtu ana comment huko katika mitandao huko, we nini we ukisomeshe nini we sufi, ebo we mpumbavu, kwani umesikia usufi ukafiri? We unajua maana ya sufi? Jitu jinga tu linaweza likakomenti huko, umefahamu? We mpumbavu kweli. Hii dini ya Mwenyezi Mungu inakwenda kwa ilmu, haiendi kwa ujinga wake mtu. Hii inakwenda kwa ilmu. Kama unataka kukomenti chochote, wewe utoe aya au hadithi iliyo sahihi au hasan, uje kujibu lile ambalo mwenzio kalizungumza. Lakini chuki zako tunaenda kumshambulia mtu, huo upumbavu. Na hapo ndio tulipoambiwa la tumari jahilan fatataba, usishindane na mjinga utapata tabu. Wama alaika itbuhu fatutaba, usimlaumu atakulaumu wewe watu wanaojua. Unashindana na mtu mjinga, umefahamu eh? Sai, tusome jamani, maneno haya ndo anayotuelekeza Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisoma kama hivi hugombani na mtu. Ushafahamu? Anayefunga kaweka mikono kifuani, masha Allah. Anayefunga kaachia mikono, masha Allah. Atakayefunga chini ya kitovu kama masha Allah. Ugomvi wa nini? Umefahamu eh? Hakuna ugomvi. Lakini wewe kujifanya ndio ushajua, ukajifanya kama ndio unateremshiwa wahai, sasa wewe ndio utakuwa tatizo. Kuna watu wamepanda mpaka na paka katika mimbari, eti wanamuuliza paka, Wewe siku aloingia mimba ya Bwana Mtume ulijua? Hapo si unajifanya wewe mwenyewe chizi? Kwa nini nikwambie chizi ndugu yangu? Unajifanya chizi kwa sababu ingelikuwa wewe una sifa ya utume, paka angejibu yule ile neno nyau aliyofanya, pengine kajibu ni kweli, we unajua. Lakini wakati wa mtume walipokuwa yanaletwa makenge, walipokuwa wanakuja paa, alikuwa mtume hazungumzi nao? Alikuwa anazungumza nao. Kwa hivyo we paka hata ukaenda naye pale, hata ukimuuliza akasema nyau, pengine ndo anakujibu kweli, we lugha yake unaijua. Suleimani alijua lugha ya sisimizi. Daudi alikuwa anamsabihi Mungu pamoja na ndege, si ndio? Kwa maana alikuwa anazijua lugha zao, na Bwana Mtume hivyo hivyo. Kwa hivyo wewe ukamchukua paka, ukamchukua nyoka, unajisumbua tu, unazidi kujikashifu. Umefahamu? Ungekuwa unaijua ile lugha ya yule paka, tusingepata tabu. Lakini pengine paka akathibitisha yule, lakini jawabu hatukupata. Umeelewa vizuri? Qala almalau, wakasema wakubwa, pamoja na nasaha za Nabii Allahi Shuaibu. Qala almalau, wakasema wakubwa, alladhina stakbaru, wale wakubwa waliojibebesha sifa ya kibri, sifa mbaya kabisa hiyo. Alkibriyau ridai, anasema Allah, walazamatu izari, vitu viwili hivyo anavihusika Allah peke yake. Sifa ya kibri na adhama ni vya Mwenyezi Mungu. Anasema atakayefanya jeuri na ujasiri akaninyang'anya kimoja katika vitu hivyo akajipamba nacho yeye, huyo mtu nitamtia katika moto wa Jahannam. Kibri na adhama. Kwa hivyo Mungu anasema qala almalau, wakasema wakubwa. Jamani wakubwa, alladhina stakbaru, wale waliojivisha guo la kibri, waliojivisha guo la kibri. Walisema nini watu wa kibri? Min qaumihi, katika watu wake Shuaibu. Walisema mbele ya Shuaibu, uso kwa macho, lanukhrijannaka ya Shuaibu, nchi hii tutakuhamisha Shuaibu. Wametumia lamu ya kiapo, wakatumia nuni taukidi thaqila, wakatumia kafu ya khitabu, kwa maana maelezo haya ni maelezo wenyewe wamekusudia, hayana shaka. Tutakuhamisha, wallahi tutakuhamisha, wallahi tutakuhamisha. Tuko pamoja eh? Inaitwa jumlatul inkaria katika mambo ya balagha. Kuna ibtidaia, ushafahamu jumla hizo katika mambo ya balagha. Kwa hivyo hapa wanasema lanukhrijannaka, wallahi hutokaa hapa kutupangia sheria namna gani tuishi, namna gani tufanye biashara, namna gani tuuze. Lanukhrijannaka ya Shuaibu, wallahi tutakutoa katika nchi hii Shuaibu, walladhina amanu maaka, na wale wafuasi wako walioamini, min qaryatina, tutakutoa katika nchi yetu. Hatutaki kutupangia. Shuaibu kawaambia maneno gani hayo ya nyuma? Ishini na mambo yenu na sisi tutaishi na mambo yetu. Basi hili bado halijawatosha, wanamwambia tutakuhamisha. Walladhina amanu ma'aka min qaryatina au lataudunna fi millatina, salama yenu muache imani zenu muje katika imani tunayoamini sisi. Wamwamba hao, watemi hao, wenye mamlaka hao. Ziko baadhi ya nchi wamehamishwa watu kwa sababu tu ya kusema. Zipo nyingine ziko Afrika, nyingine ziko Asia, kwa sababu tu ya kusema haki wamehamishwa. Kwa hivyo wamechukua sifa wale waliowahamisha, sifa ya wale makafiri waliokuwapo wakati wa Nabii Allahi Shuaibu. Lanukhrijannaka ya Shuaibu, wallahi Tutakutoa Shuaibu. Walladhina amanu maaka, na wale walioamini pamoja na wewe tutawatoeni min qaryatina, kutoka katika nchi yetu. Eti kwa sababu tu ya kuwa Waislamu nchi ishakuwa haiwahusu, eh? Wanasema makafiri nchi yetu, min qaryatina. Shafahamu? Mpango huu upo katika nchi moja. Wakati walikuwa wanagombea uhuru, Waislamu ndio walikuwa mbele, wakawa wanafunga, umefahamu eh? Na wakawa wanajulikana katika sensa zote, Waislamu ndio wengi. Baada ya kupata uhuru, eti makafiri ndio wengi katika hiyo nchi. Ziko katika nchi za Afrika hizi, umefahamu eh? Mmekuwa wengi lini? Kwanza nyie mke wenu mmoja mwenye mtoto mmoja ndio huyo huyo. Waislamu ana wake wanne, kila mke mmoja anazaa watoto 10, anakuwa na watoto 40 mtu mmoja. Haya, mnatupita kwa kigezo kipi makafiri nyie? Umefahamu eh? Unatupitaje? Tayib. Qala almalau alladhina istakbaru min qaumihi lanukhrijannaka ya Shuaibu walladhina amanu ma'aka min qaryatina au lataudunna fi millatina, au urejee katika mila yetu. Neno hili halimaanishi Shuaibu hapo kabla alikuwa katika imani yao, eh? Sio maana yake. Wanataka tu kuwashawishi watu ionekane kama Shuaibu na yeye alikuwako huko. Hakuwako huko katika ushirikina. Tunakwenda pamoja. Qala, akasema, awalau kunna karihin, mtatuteza nguvu hata kama hatutaki, mturejeshe katika imani hiyo kwa mabavu. Imani haiendi hivyo. Awalau kunna karihin, hata kama tumekuwa wenye kuchukia imani hiyo, kwa maana atajibirunana, mtatulazimisha ala alkhuruji min alwatani, kutoka katika mji huu, awil audati fi millatikum, au kurejea katika imani zenu. Walau kunna karihina lidhalika, hata kama hatutaki, mtatutoa vipi? Mtatulazimisha vipi turudi katika imani zenu? Wal istifhamu lilinkar, Shuaibu anasema hapa hatoki mtu na wala hakuna atakayerejea katika imani yenu. Ndio maana ya istifhamu linkar, hilo haliwezekani. Tuko tayari kufa kwa dini yetu. Tunafahamiana? Haya maneno haya ni muhimu kuyafahamu Muislamu, hata kama amezungukwa na watu 200, awe tayari kufa na dini yake. Ni bora afe na dini yake kuliko kuondoka akiwa hai hana dini. Sawa? Tunafahamiana Waislamu? Maneno yenyewe ndio mepesi kwa sababu tunaozungumza ni wepesi, lakini lau ingelikuwa na sisi wazito, haya maneno yalikuwa mazito sana, yalikuwa muhimu sana, lakini kwa bahati mbaya tunaosema ni wepesi. Hilo tu tatizo, lakini haya ni maneno muhimu, haya ni maneno makubwa. Bora umezungukwa na watu 1000, mwingine akukate sikio, mwingine akukate pua, mwingine akukate mdomo akuache meno, mwingine akukate vidole. Wewe baki na kalimatu la ilaha illa Allah. Jua wanautesa mwili wako, lakini wanakupeleka katika radhi za Mola wako. Usikubali kurudi ukaiacha dini yako. Ametufundisha vizuri sana sisi nani? Yule ambaye Habibu Najjar walikuja wakamuua jamaa zake kwa kuwatangaza wale mitume tu waliposema ittabi'u man la yasalukum ajra wa hum muhtadun. Wakamuuliza, na wewe kumbe uko pamoja na hawa?
Akawambia, wamali la a'budu alladhi fatarani wa ilaihi turjaun, sijakiona kikwazo nisimuabudu aliyeniumba, ili hali hata nyie msiotaka kumwabudu mtarejeshwa kwake. Aatakhidhu min dunihi alihatan in yuddini rrahmanu bidhurrin la tughni anni shafaatuhum shay'an wala yunqidhun inni idhan la fi dhalalin mubin. Inni amantu, alipofika hapo, inni amantu birabbikum fasmaun, wakampiga upanga. Anapigwa upanga, shingo inakatika, roho inaondoka, lakini yeye hapati maumivu ya ule upanga. Anaona kule anakokwenda, anasema maneno haya, ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waja'alani minal mukramin. Anasema ninatamani watu wangu hawajui hii hali ninayoikuta ya neema na kheri, nilitamani wangelikuwa wanajua maskini. Kufa hivyo sawa. Sahihi. Sema ukitaka mkate uvumilie joto ya bekari, sio? Na ukitaka pepo kuna misukosuko, usifikiri utaingia peponi kimchezo mchezo. Umefahamu eh? Usifikiri utaingia peponi. Ahasiba nnasu an yutraku an yakulu amanna wa hum la yuftanun, haiwezekani. Kuna mitihani kama Muislamu itakuja, lazima uipokee na lazima uwe na subira. Tayib, anasema hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kad iftaraina, tutakuwa tumezua uongo wa hali ya juu, ala Allahi, uongo huo tutakuwa tumemzulia Mwenyezi Mungu kadhiba. Kad iftaraina ala Allahi kadhiba, tutakuwa tumemzulia Mwenyezi Mungu uongo. In udna fi millatikum, kama tutauacha Uislamu tukarudi katika imani zenu, maana yake tutakuwa tumemuongopea Mungu. Alituambia tuje kuleta dini yake, kumbe hajatutuma. Umefahamu eh? Ehe, anasema hivyo kad iftaraina ala Allahi kadhiba, tutakuwa tumemzulia kwa hakika Mwenyezi Mungu uongo. In udna fi millatikum, tukirudi katika imani zenu, baada idh najjana Allahu minha, baada ya kuwa Mungu sisi ameshatuvua huko, ameshatuokoa. Waislamu wenzangu, kufika katika darsa kama hizi, tukakaa tunasoma kitabu cha Allah, tukawa tunakusanyika tunaswali, sisi Allah kashatuokoa. Usirudi nyuma ndugu yangu. Kad najjana Allahu, Mungu ametuokoa sisi. Dunia ina fitina kubwa, dunia ina mambo makubwa. Kuna watu wanazo akili hawautaki Uislamu. Wewe na unyonge wako, pengine umetafuna mashelisheli, lakini umeamua kukaa katika darsa, acha tupate chochote, tumsikilize Mola wetu anasema nini. Basi amini, kad najjana Allah, ni Allah mwenyewe ametuokoa, sio akili zetu, sio mipango yetu, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukafanya maskhara hapo ulipofika. Faman yakfuru bitaghuti wa yu'minu billahi faqad istamsaka bilurwati alwuthqa. Amini, umekamata kamba madhubuti, la mfiswama laha. Kamba hii haikatiki, ishike, itakuvusha salama ufike kwa Allah Subhanahu. Sifanye maskhara. Usiende darasani ukachungulia ukatoka. Usiingie msikitini ukachungulia ukatoka. Usifanye mambo ya kheri ukarudi nyuma ukaacha. Mtume anamwambia Abdallah ibn Umar, la takum mithla fulani kana yakumu laila fataraka alqiyama, alikuwa anasimama usiku kaacha ibada za usiku. Waislam, kad najjana Allahu, Mungu mwenyewe ametuokoa. Taib, kad iftaraina ala Allahi kadhiba In udna fi millatikum baada idh najjana Allahu minha, baada ya kuwa sisi Mwenyezi Mungu ameshatuokoa. Wama yakunu lana an nauda fiha, na haitakikani na isiwezekane na si mahala pake, haitufalii sisi kama Waislamu kurudi tena tukarudi katika ukafiri, si mahala pake. Kurudi tena mtu akafanya zinaa kama aliteleza basi si mahala pake. Kurudi tena mtu akenda kupiga kibogoldi si mahala pake. Kurudi tena mtu akaoa ndoa za muhalila si mahala pake. Kad najjana Allahu minha, Mungu ameshatuokoa huko huko, Mungu ameshatuokoa Waislamu. Subhanallah. Kad iftaraina ala Allahi kadhiba in udna fi millatikum ba'da idh najjana Allahu minha wama yakunu lana ay wama yanbaghi lana, haitakikani, haifai, si halali, si mahala pake, an nauda fiha, sisi kurudi kufanya yale ambayo Mungu ameshatuvua tusiyafanye. Na Mtume anatuambia thalathatun, yako mambo matatu, man kunna fihi, atakayeishi na mambo matatu hayo, wajada bihinna halawatal iman, ndio atakuta ile imani kumbe ina ladha, kumbe imani tamu. Moja katika hayo mambo matatu, an yakriha, awe anachukia huyo mtu, an yauda fil kufuri, kurudi kufanya yale mambo ya kipumbavu, baada an ankadhahu Allah, baada ya kuwa Mungu kashamtoa kule. Ushafahamu eh? Baada ya Mungu kashakutoa, usirudi tena kule. Ndio pale tunaposemaga mtu kaangaika katika ajira za ulimwengu, mashaka matupu huko katika ajira za ulimwengu, kashastaafu, eti anakwenda kugombea mwenyekiti wa tawi la kufuga mbuzi mtaani kwake. Ungali unataka balaa hilo tu, hapa palipobaki sibaki, usimame na Mola wako. Unakwenda kugombea tawi la wafuga mbuzi. Yaani wewe uwe mwenyekiti wa kombe la mbuzi, au sio? Subhanallah. Sio wakati huo tena, unastaafu na miaka 55 60. Hapa palipobaki angalau pata nafasi ya kumlilia Mwenyezi Mungu, nimevuruga ya Rabbi. Kakuvua salama, bado unarudi huko ndugu yangu. Wewe ndio mashindano ya mbuzi, ndio mwenyekiti, una umri wa miaka 60, eti wewe ndio mwenyekiti wa shindano ya mbuzi. Una miaka 60 bado unaletewa kofia, unaletewa fulana, unaletewa pensi, unaletewa na kilo 5, unachukua rushwa wakati ushakuwa na miaka 60. Unataka ukachomwe moto wewe kwa kilo 5 za ngano? Akili unayo wewe? Mwenyezi Mungu anatuambia ma yakunu lana. Haya ni maneno ya Allah, haitufalii kabisa, si haki kabisa, si mahala pake kabisa. Anauda fiha, sisi kurudi huko. Anayekwenda leo mwachie, lakini wewe maadamu Mungu ameshakuchunga chunga akakuweka katika nyumba hii, baki hapa, sirudi kule. Ma yakunu lana an nauda fiha illa an yasha Allahu rabbuna, labda kama Mungu wetu atataka, hatuna mamlaka sisi, lakini sisi kama sisi hatuko tena na nafasi ya kurudi katika mambo mabaya tuliyoyaacha. Sawa. Wa an yukriha an yauda fil kufri baada an ankadhahu Allah. Muislamu yoyote awe anachukia kurudi kufanya mambo ya kipumbavu, ya kikafiri, ya maasi, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu ameshamvua kutoka huko. Hapa ulipofika, acha tena we mwenyekiti wa bao, eti mwenyekiti wa bao wa mtaani kwenu, mwenyekiti wa bao wewe, mwenyekiti wa bao, mwenyekiti wa bao wa nini? Sakosi, mwenyekiti wa sakosi wewe. Sakosi kufanya nini wewe? Miaka 60 ulionayo, kama hujajenga utajenga hapo kwa sakosi?
Wacha tumalize darasa letu. Illa an yasha Allahu rabbuna, tafsiri yake la yambaghi, haitakikani, wala yasihu lana, wala si sahihi kwetu, an nauda ila millatikum wa dinikum illa idha shaa Allahu lana, labda atake Mwenyezi Mungu. Illa an yashaa Allahu lana, akitaka Mungu iwe hivyo, basi tunaweza tukarudi alintikasi, tukarudi nyuma, walkhudhulani, na kuingia katika ukhudhulani. Fayamdhi fina qadauhu, unapita kwetu sisi uamuzi wake Mungu akitaka, lakini sisi wenyewe hatuko tayari tena. Wasia rabbuna kulla shay'in ilma, kwa sababu Allah kila kitu anakijua, kila kitu amekienelea. Allah anakijua ndani nje, anakijua pembeni kushoto, kulia kushoto, anakijua mbele nyuma. Wasia rabbuna, amekienelea Mola wetu kulla shay'in ilma. Imekuja wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma, Mungu anajua unayoyafanya, unayoyakusudia, utakayoyafanya, Mungu anajua. Kaa vizuri, jua maneno hayo ni ya Mungu. Tayib, ala Allahi tawakkalna. Shuaibu na watu wake wanasema sisi kama mmejipanga mtuhamishe, sisi kama mmejipanga mtutoe katika dini, sisi kama mmejipanga kutufanyia dhulma yoyote, ala Allahi tawakkalna, kwa Mwenyezi Mungu peke yake tumetegemea. Waman yatawakkal ala Allahi, hatuna wasiwasi, hatuna wasiwasi. Ala Allahi tawakkalna. Na imetangulia jaru wa majrur kwa maana ya ikhtisas. Shuaibu na watu wake wanasema hakuna mahala pengine pa kukimbilia isipokuwa kwa Allah subhana. Ala Allahi tawakkalna, kwa Mwenyezi Mungu peke yake tumetegemea. Rabbana, ewe Bwana wetu wa haki, iftah bainana, pitisha maamuzi baina yetu, wa baina qaumina, na baina ya hawa watu wetu wasioutaka Uislamu, bilhaqi, tunakuomba pitisha uamuzi wa uadilifu. Wa anta khairul fatihin, na wewe ndio muamuzi bora, tunakuomba pitisha uamuzi wako ya Allah. Washakusudia vibaya hawa eh? Kama Waisraeli kwa Wafalestina washakusudia vibaya. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhana apitishe uamuzi wake wa haki, na tunajua uamuzi huo ni kuwapa nusra Waislamu wa Palestina, na insha Allah watapata ushindi na nusra hiyo, hata kama leo wanayapitia magumu, na Waisraeli kwa uwezo wa Allah watashindwa, kwa sababu ni watu waliolaaniwa, bau bighadhabin ala ghadhabin, wao kila siku wanazidi kutakamia katika ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Wala tusilione la Wafalestina. Wakimalizwa Wafalestina watakwenda kupigwa Waislamu wa Jordan, wakimalizwa wa Jordan watapigwa wa Iraki, wakimalizwa wa Iraki watapigwa wa Libya, wakimalizwa wa Libya watapigwa wa Sudan, wakimalizwa wa Sudani watafatwa wa Tanzania. Umefahamu eh? Shekhe wetu kule katika hutuba, Maalim Kambi alitolea hutuba Ijumaa iliyopita, alitupigilia mfano akasema, na mfano huo ameutumia pia Sayyidina Ali. Mfano unasema kulikuwa na ng'ombe watatu pamoja na simba mmoja katika msitu. Ng'ombe watatu na simba mmoja katika msitu. Hawa ng'ombe watatu walikuwa na rangi tatu tofauti, mmoja mweupe, mmoja mweusi na mmoja mwekundu. Simba akiwaangalia wale watatu kwa umoja wao hawezi kuwadhuru. Umefahamu eh? Kwa mujibu wa kimaelezo ya kimazungumzo inakuwa hivyo eh? Simba haogopi kumkamata yoyote, lakini haya ni maelezo ya kimfano. Kwa hivyo kwa umoja wao wale ng'ombe watatu, simba hawezi kumdhuru yoyote.
Umoja ni nguvu, umefahamu? Na simba atakuwa na nani mule msituni? Akatoka simba akawafata ng'ombe mwekundu na ng'ombe mweusi, akawambia, sikilizeni, huyu ng'ombe mweupe huyu, watu wakija kutalii humu msituni, watu wote wanamuangalia ng'ombe mweupe kwa sababu mwenzetu ana rangi nzuri, kapendeza. Sisi huku tunadharauliwa. Sasa mnasemaje? Mimi ninataka yule ng'ombe mweupe yule nimuue yule, ili wakija tutabaki sie sote, wewe una rangi nyekundu na mimi nina rangi nyekundu na huyu ana rangi nyeusi, tutabaki sisi. Mnasemaje? Magombe yale bila ya kuzingatia yakasema kweli, yule yuko kama Yusufu kwa baba yake. Umefahamu? Wakaruhusu, akauliwa ng'ombe mweupe, simba akapiga. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ng'ombe kaisha, njaa imerudi tena. Akatoka akamfata ng'ombe mmoja mweusi, nani mwekundu yule, akamwambia sikiliza, sasa hivi humu mie na wewe tunafanana rangi zetu. Kwa hivyo tukifanana rangi zetu, wakija watu kuja kutembea katika huu msitu, hawatatuangalia sisi, watamuangalia yule ng'ombe mweusi yule. Yule ng'ombe mweusi yule atakuwa ndio kivutio. Sasa unasemaje? Mimi nakushauri wewe, mimi nataka nimuue yule. Nikimuua tutabaki mimi na wewe rangi nyekundu sote, hakuna atakayekuwa tena anaonekana yuko duni. Basi hilo sawa. Ng'ombe hakutafakari. Bwana simba akaenda kumchukua na mweusi akapiga. Alipopiga njaa imekuja tena, wamebaki ng'ombe mmoja na simba mmoja, rangi moja. Anamwambia bwana mkubwa, wewe mimi nina njaa. Mimi nina njaa. Akaambia basi subiri niwaite ng'ombe wenzangu, utawapata wapi? Na wale nishakula. Akaambia we acha tu niwaite hivyo hivyo. Akasema haya, lakini hawawezi kukutetea. Ng'ombe mwekundu akaja akasema, pamoja na kwamba naliwa leo mimi, lakini ukiltu yauma ukila, nimeliwa leo mimi au naliwa leo mimi, lakini kuliwa kwangu nililiwa ile siku walioliwa ng'ombe mweupe. Si umefahamu eh? Ile siku walioliwa ng'ombe mweupe ile ndo niloliwa mimi siku ile tulipokubali ng'ombe yule aliwe, basi na mimi nililiwa, yule mwenzangu aliliwa pale, alipiga ukelele huo. Kwa hivyo kama tutawaona wa Palestina lao wao hilo ng'ombe mweupe analiwa huyo eh? Akimaliza watu watamwangalia ng'ombe mweusi yupi. Akimaliza watu watakwenda kumtafuta huyo mwekundu. Tumefahamiana hapo? Tuwaombee dua sana ndugu zetu wa Palestina, wale ni Waislamu wenzetu na wako katika haki na nchi yao. Tumalizie, jua limekwenda. Waqala almalau alladhina kafaru min qaumihi, wakaanza kampeni nyingine, la ini tabaatum Shuaiba, nyinyi kama mtaendelea kumfuata Shuaibu, innakum idhan la khasirun, tambueni mtakuwa mmekula hasara eh? Mungu anasema fa akhadhatuhumur rajfatu, wakachukuliwa na tetemeko la ardhi, fa asbahu fi darihim jathimin, wakapambazukiwa katika majumba yao, wamepinda magoti, wamekufa wote. Alladhina kadhabu Shuaiba, wale wote waliosema muongo Shuaibu, kaan lam yaghnau fiha, ikawa kama hawakuwepo katika ardhi ile, wamenyamaza, sakitina swamitina. Umefahamu eh? Kwa nini Nabii Allah Shuaibu alimuomba Mola wake akasema, iftah bainana wa baina qaumina bilhaqi. Shafahamu? Kwa hivyo wakaangamizwa. Alladhina kadhabu Shuaiba, wale waliomkadhibisha Shuaibu, kanu humul akhsarin, wao ndio waliokula hasara hatimaye. Fatawalla anhum, Shuaibu akakaa pembeni mwao. Nabii Allahi Shuaibu akakaa pembekezoni mwao wale walioangamizwa. Wakala, akawa anawasemeza baada ya kuangamizwa kwao, ya qaumi, enyi jamaa zangu, lakad ablaghtukum risalati rabbi, nimewafikishia jumbe Nilizotumwa na Mola wangu, wanasahatu lakum, nikawatakia kheri sana, lakini fakaifa asa ala qaumin kafirin, sina sababu ya kuhuzunika wala kuwa na majonzi kwa mijitu mikafiri. Nilikufikishieni ujumbe wa Allah, hamkuutaka. Na haya aliyasema Mtume katika vita vya Badri, baada ya makafiri kutiwa katika kile kisima, akawa anauliza fulani bin fulani, umeyaona aliyekuwa akiahidi Mungu? Siye tumeyaona. Na Shuaibu aliwauliza watu wake neno hilo, eh? Kwa hivyo tuelewe matokeo ya mwisho yako kwa wenye kushikamana na dini ya Allah. Lakini tuelewe, huwezi kupita salama ukiwa umeshika dini ya Allah ukadhani kwamba hutotihaniwa. Kutakuwa na mitihani mingi. Vumilia mitihani hiyo, wala aqibatu littaqwa, mwisho mzuri uko kwa wenye kushikamana na takwa ya Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi ya Allah, ya Rahmanu ya Allah, ya Rahimu ya Allah, nas'aluka imanan kamila. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina waj'alna min ar-rashidin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.